Kusema kweli ni huzuni juu ya huzuni. Na kwa mfano mwingine kumkosa mzee almarhumu Abubakar Amana ni kama tasbihi hizi ambazo hufungwa katika uzi. Ile tasbihi ikikatika zile tunda wa mbange mbange. Kwa hivyo sasa tutafute uzi mwingine, hizi tulizoanguka tuziokote. Bwana Faiz, tafadhali tutoe kalima shukr.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ni kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukusanya sisi sote kwa taufik ya kuweza kuja hapa kumwombea mzee wetu. Pili ni kuwashukuru walioandaa hafla hii ya kuweza kuja kumwombea Mungu Alwalid Almarhum Abubakar Amana, kwa sababu kumwombea dua ndio zawadi pekee yake ambayo sisi tunaweza kumfikishia na hakuna kitu chengine. Jambo la tatu, tumepewa pole sisi kama familia, lakini sikufahamu siku zote, baada ya kifo chake ndio nimekuja kufahamu kuwa huyu si mzee wangu mimi peke yangu. Huyu ni mzee, nimeona kumbe ni mzee wa mji, ni mzee wa kila mtu, ni mzee wa kwenye siasa, ni mzee wa kwenye maendeleo, ni mzee mkereketwa wa kila anwai ya jambo ambalo kwamba latuhusu sisi hapa Amu. Na kukereketwa kwake hakumaliziki Amu peke yake. Ukiona mambo ya Mombasa humkera yeye, mambo ya Malindi humkera yeye, sehemu yoyote ambayo kwamba kuna Muislamu basi yeye ilikuwa ni sehemu akikereka dhulma yoyote inapokuwa imefika kwa watu kama wale. Moja katika kitu ambacho kwa kikimkera zaidi na ni kitu nimemwona nacho kutoka mimi nikifungua mato mpaka yeye kuondoka katika hii dunia, ambayo kuna watu watashangaa nikitaja kitu hichi, lakini ilikuwa akikereka zaidi na mama Palestine, na alikuwa hana channel anayoitazama zaidi ya Al Jazeera masaa 24. Mpaka sisi ilikuwa ni vijana tukimwona ule huingia nyumbani kubadilisha channel, tukamwekea, tukaika remote, tukampa nafasi, kwa sababu alikuwa akiangalia TV akinena nayo, akikereka na zile dhulma wanazofanyiwa Falastini. Sasa ikiwa mtu hukereka na walioko mbali, kefu wale walioko nyumbani kwake? Na tumeambiwa alamatul iman na hubbul watan. Katika kitu ambacho ametujenga nacho sisi watoto wake zaidi ilikuwa ni kuupenda mwili wetu, kuwapenda watu wetu, kuwapenda kila ambaye kwamba ni Muislamu na ni jamii zetu hapa Lamu. Ndio pia japokuwa sisi tuko safari, lakini katika mambo yoyote ambayo kwamba alikuwa tukipata kutaka kuyafanya, japo alikuwa hatuyatangazi, lakini ilikuwa ile thumni yetu ikirudi huku Amu kwa amri yake. Na leo kutoka asubuhi nimekuwa nikizunguka, kuna athari zake ambazo kwamba tuliahidiana na yeye na nikimsikia akitamani kuzifanya. Nimekwenda sehemu tofauti tofauti na nimeshaitia mizizi ya yale mambo ambayo alikuwa nikijua yeye akimkera. Ziko projects ambazo tayari nimezianzisha hapa Lamu kwa lengo la kumfanyia sadaka tujari ya mzee wetu na kwa lengo la kuziendeleza zile ndoto zake ambazo kwamba alikuwa zikimkera katika moyo wake. Moja ya jambo ilikuwa ni maziara, kufunga ukuta, kujenga ndani sehemu za kuoshea maiti, kujenga sehemu ya kusalia maiti kwa wale ambao kwamba watakuwa hawana uwezo na mengi. Hilo pia tuwalifuatilia kwa kina na inshallah tutaweka jiwe la msingi hivi karibuni. Kuweka kwa jiwe la msingi ndio kutafanya lile jambo lifanyike, kuliko tukisema tusubiri kukamilike senti kamili tukianza ile project hatutaweza kuifanya. Kwa hiyo inshallah Tutaliweka jiwe la msingi kuanza kuyafunga yale makaburi na kuyahifadhi. Mzee kama huyu alikuwa akikereka kwa kila jambo, mpaka waliokufa yeye hukereka akipita pale ama akisikia habari za pale, kwa nini upita punda, kwa nini upita hivi, yani waliokufa pia yeye wakiwajali. Kwa hiyo sitaki kuchukua nafasi nyingi ya kuzungumza, na jambo la mwisho, baada ya mimi kujua kwa mzee si wetu peke yetu, twatoa pole kwenu nyinyi pia kwa kufiwa na mtetezi ambaye jina niloliona limesambaa katika mitandao sasa hivi, haitwi tena Abubakar Amana. Tumeona jina linalotumika kila anayemposti akiandika Shujaa Abubakar Amana. Kwa inshallah shujaa huyu ametuamsha sote, na sisi pia tuwe mashujaa na tuweze kutetea mwili wetu kwa hali na mali. Na jambo la mwisho, ningependa kuwahakikishia wale watu wake wote wa karibu, marafiki zake, watu wake wa kisiasa, watu wake wa kiproject za aina tofauti tofauti, kwa na sisi kama familia tuko pamoja na tutahakikisha ndoto zake ziendelee, na mahali popote ambapo sisi tutahitajika kumrepresent yeye katika kwa ile mashirikiano mlikuwa nayo, basi mtufikishie ikiwa hatuyajui, na tutashirikiana na tutayafanya na tutakuwa na pamoja. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو.